Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 18, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Habakuki sura ya kwanza aya 12 hadi sura ya pili aya ya 4, na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 17 aya 14 hadi 20. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mtu mmoja alimjia Yesu akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu mpendwa katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, ikiwa nafasi ya pekee ambayo Mungu kwa wema wake anatujalia kwa kusikiliza neno lake. Tunaanza kukutana na Mungu kwa njia ya neno lake lililotaa na mwanga wa miguu yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, leo somo letu la Injili linatuonyesha muujiza mwingine ambapo Yesu anamponya kijana mwenye ugonjwa wa kifafa. Mwandishi anatuambia kijana huyu aliletwa kwa mitume wamponye, nao wakashindwa kumponya. Hatuambiwi kama ni mitume wote 12 au wale 9 ambao hawakwenda na Yesu mlimani. Lakini basi baba wa kijana huyu anamleta kwa Yesu amponye. Wapendwa, muujiza huu unatendeka mara tu baada ya Yesu kushuka kutoka mlimani, ambako wakiwa huko aligeuka sura na wale mitume watatu, Petro, Yakobo na Yohani nduguye, walishuhudia kwa macho yao utukufu wa Mungu ambao utafunuliwa mwisho wa nyakati. Mwinjili anaonyesha hali ambayo kijana hupitia akishikwa na ugonjwa huo wa kifafa. Hutupwa motoni na majini. Tunaweza kusema vitu hivyo vinaweza kumletea mauti muda wowote. Kwa kujirudiarudia kwa mambo hayo kunafanya maisha ya kijana wake kuwa katika hatari kubwa. Uponyaji wa kijana huyu unaendelea kudhihirisha nguvu ya Kristo juu ya pepo wabaya na magonjwa. Kushindwa kwa mitume kumponya kijana huyu kunawapa nafasi ya kujifunza imani kwa Kristo. Licha ya kuwa tayari Kristo alikwisha wapatia uwezo wa kuponya wagonjwa, kufufua wafu na kutoa pepo. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 7. Hali hii ya kushindwa bila shaka iliwatia hofu mitume. Mpendwa, unaweza ukasema, kwa nini baba wa huyu kijana anamleta tena kwa Yesu wakati wanafunzi wameshindwa kumponya kijana wake? Jibu ni imani aliyokuwa nayo huyu baba. Aliamini ya kuwa Yesu anaweza kumponya mwanaye. Hii inathibitika pale anapompigia magoti Yesu na kumwambia, Bwana, umrehemu mwanangu. Baba huyu anamtambua Yesu kuwa ana uwezo zaidi ya ule wa kufundisha, na hivyo anaamini mwanaye ataponywa. Ndugu zangu, na sisi zipo nyakati ambazo tumekosa kumwamini Mungu katika maisha yetu ya kila siku.
Hali ambayo husababisha kushindwa kutimiza na kufanya vizuri hata mambo madogo madogo ambayo yapo ndani ya uwezo wetu wenyewe. Tunahitaji miujiza ili tuendelee kuwa na imani kwa Mungu. Mitume wanashindwa kutoa pepo na kumponya kijana kwa kukosa au kupungukiwa imani. Leo tunaweza tukajiuliza ni mara ngapi tumepungukiwa imani yetu kiasi kwamba hofu na mashaka vikatawala maisha yetu. Kila leo iwe ni siku ya kufanya mabadiliko kwetu na tuimarike kwa kujenga uthabiti wa imani yetu kwa Mungu. Pia tunaposhindwa kufanya jambo fulani, tuige mfano wa mitume, tuende faraga na kumwomba Mungu atuonyeshe jinsi ya kuanza upya katika kazi au utume wetu. Mitume wanamuuliza Yesu, kwa nini tulishindwa? Ni mwaliko wa kuwa watu wa kujihoji na kutafuta majibu sahihi. Ni mwaliko wa kwenda mbele ya Mungu kwa kusali, kutafakari, kuabudu na kusoma neno lake, ambapo yeye atajifunua kwetu na kutuonyesha jibu sahihi kwa njia sahihi na kuanza upya na kutenda kwa ufasaha zaidi. Mitume wanatupa changamoto ya kwamba muda mwingine tunaweza kudhani tunazo nguvu za kuweza kutenda kila kitu, licha ya kuwa ni kweli Mungu anaweza kuwa amemjalia kila mmoja wetu uwezo fulani, lakini akashindwa kuutumia vyema, hasa pale imani yake inapopungua. Ndugu wapendwa, tumombe Mungu atusaidie tubaki waaminifu kwake kwa njia ya zawadi ya imani aliyotujalia, ili tuendelee kutumia vyema uwezo, vipawa, karama na vipaji alivyotujalia, tukiwa tunamtukuza yeye na kuwahudumia wengine ambao ni sura na mfano wake. Pia tunaomba tuongezee imani ambayo ni lazima iwe kamili kwake, kwani kwa kuwa na imani haba ni sawa na kutokuwa na imani naye. Mitume wanapungukiwa na imani, wanakuwa sawa na mkutano ambao hawakupewa uwezo wa kutoa pepo na kuponya wagonjwa. Hivyo ni mwaliko kwetu kwamba hatuwezi kuwa na imani nusunusu tukajiita wana wa Mungu, bali ni lazima kuwa na imani iliyo kamili na thabiti kwa Mungu. Tunapoanguka tusikate tamaa, bali tuinuke na kumwomba Mungu atupe uwezo mpya wenye nguvu na neema zake. Daima tujue ya kuwa nguvu zake ni kuu. Mwishoni mwa sehemu ya Injili, Yesu anasema, ukiwa na imani kiasi kama punje ya mbegu ya haradali, utaweza ukahamisha milima na hakuna kisichowezekana. Katika dunia yetu ya leo ambapo uponyaji na miujiza mingi inahitajika zaidi pengine hata wakati wa Yesu, lazima tujue ya kuwa imani yamtaka mtenda miujiza kuwa na imani kubwa kwa Mungu na kutimiza mapenzi yake. Hivyo imani yetu kwa Mungu isitake miujiza, maana pasipo miujiza tutakuwa hatuna imani. Ni mwaliko kwangu mimi na wewe tusiwe wepesi wa kufuata injili ya miujiza ambayo inatupofusha kiroho. Leo kwa namna pekee kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Dominiko ambaye maisha yake yanatuvuta kujifunza fadhila alizoziishi hapa duniani. Kwa mfano wa maisha ya kujitoa kwake, unyenyekevu na kuwahubiria watu injili kwa upole, tunamwomba Mungu atusaidie na sisi leo tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ili mapenzi yake yatimie. Kwa nchi yetu ya Tanzania, leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 ambayo ni sikukuu ya wakulima. Tunawaombea kwa kazi zao na Mungu aendelee kuzibariki na waweze kujipatia mahitaji yao, na kwa kilimo watu wengine wapate chakula. Tunatambua kwamba kazi ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe na siyo adhabu kama ambavyo wengine huchukulia. Hivyo pasipo kazi hatuwezi kuishi, na ni kwa njia ya kazi tunashiriki kazi ya uumbaji. Tunawaombea neema ya Mungu ili yale yanayohitajika katika kilimo Mungu aweze kuwasaidia iwe hali ya hewa njema na kupata mazao mengi kwa ustawi wao na wa taifa letu na dunia nzima. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Eric Leandri Proches wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!